Kupitia wakienda mashuleni ama nyumbani.
Ehe.
Na sisi pia kama watoto wa Mwakirunge, ile sehemu ni sehemu chafu.
Ah. Mm. Yes.
Kuna vijana, kuna wazee, kuna kila aina ya watu pale, ambapo tukipita kama twaenda mashuleni ama manyumbani, huwa wanatuturushia maneno machafu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Anaweza kukushika sehemu yako kabla hujakubali, ama anaweza kukushika akakufanyia kitendo kibaya.
Mm. Mm.
Na ambapo pia lile jaa liko pale kibarani, pale katikati ya njia, hata pia magari kupita ni shida.
Mm. Mhm.
Na kama wakati wa mvua ikifika, zile taka zikiletwa hazifikishwi pale kwa jaa, zinatupwa pale barabarani na watoto wanapita, watoto hawana viatu, wanapotembea wanadungwa na hizi sindano, hizi wembe, pia wanaokota magonjwa na maradhi pale pale,
Mm. Aha. Tupo barabarani. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wamesema ni vibaya mzazi kuachilia mtoto akaokote vitu pale, kwa vile pale panaweza kuja vitu za kila aina.
Mm. Takataka, yeah. Mm.
Ingawa tutatia bidii kuongea na wale wanahusika, tuone ni jinsi gani wanaweza fanya, hiyo itakuwa ni shida.
Mm. Yeah. Mm.
Lile lingine nataka niseme katika hiyo area, najua kuna kilio na kuna mambo mingi watoto husema, lakini sasa saizi ndio tunaongeza sauti.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Hata hiyo mambo ya watoto kupachikwa mimba, unajua hapo hiyo area imekuwa ni mbaya zaidi.
Mm. Yes.
Kwa hiyo Kisauni kupitia Utange kuingia hapo Mwakirunge tunapata reports nyingi, na ndiposa kutoka kesho tumepanga kampeni ambayo watoto watahusika na watu wazima watahusika.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Ile unakumbuka tulikuwa na mtoto kwa mtoto, ile tulianzisha na tukaongea juu yake hapa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa tuliweza kujua ni shida gani, watoto walitueleza.
Mm. Mm.
Kama upande wa Kisauni tukakuta ni mambo ya watoto kunajisiwa na mambo kama yale na ubakaji kwa mwingi.
Mm. Mm. Yeah.
Tukarudi kama Nyali tukakuta mambo ya hizi abuse, online child abuse.
Mhm. Mhm.
Ukaenda upande wa Changamwe tukakuta kuna mambo ya neglect.
Mm.
So wamerudi tena wameanza kuangalia ile shida yenyewe, ndio sasa wanaenda hiyo area, tunaenda ku address that problem.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kutoka kesho tutakuwa na siku 2 ya kutembea pale na kueleza na kutoa watu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kuna ile tunaita on spot follow up itakuwa ikifanywa.
Mhm. Mm. Yeah.
Tuko na reports zimeletwa na hizo kesi hazijaenda kwa polisi.
Mhm. Mm.
Si pale kuna mzee wa mtaa, si pale kuna chief.
Yeah. Mhm.
So tutakuwa tukifuatilia, wewe chief, katika mboma ya Kazungu wa Kangri tumesikia kuna msichana ameolewa, wewe unajuaje?
Mm. Mm. Mm.
Una ripoti gani?
Mhm.
Kwa hiyo utakuta tunaendelea na kuaddress.
Yes. Mm.
Na mambo mengine ni kama hiyo takataka, tutaongea na wale wanahusika, na kesho tutakuwa na mkutano katika Zoom pamoja na watoto.
Mm. Wow, wow, wow. Swala zuri sana msikilizaji. Kumbuka kama una swali lolote, nikirudi nitakuwa nakupatia fursa wewe kuweza kuuliza swali, na pia tukirudi nitakuwa nataka kujua kutoka kwa Abdul alijipataje yeye sasa, alitokatokaje kule katika street na akaweza kujipata mahali yupo sasa hivi. Manake nikimwangalia very handsome young man, atakuwa anaweza kutuelezea kutoka kule alikotoka alijipataje, yeye anatoka kule na akajipataje mahali yupo kwa hivi sasa, na maisha yameweza kumbadilikia vipi kutoka kule alikokuwa na mahali yuko hivi sasa. Msikilizaji, endelea kubarikiwa.
wanaokota magonjwa na maradhi pale pale ndani ya ile jaa.
Yeah.
Hasa mimi.
Niliitwa sana na senta nyingi, lakini kakataa.
Mm. Manake ulikuwa usema kwamba hata kina Martin walishawahi kuja kule wakakwambia utoke kule ukakataa. Naam.
Sasa wakati Pastor Willy ndo aliniambia tuende, kuna senta utakaa vizuri na utakula, utalala, utasoma.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Sasa nikaona heri kuondoka huku town, sababu kuzunguka hata pia hakuna maana.
Mm. Yeah. Mm. Aha, sasa na mahali upo sahihi, hiyo senta ambayo upo sahihi, maisha unaona yamebadilika vipi ukijaribu kukompea ama ukiyalinganisha na mahali ambapo ulikuwa?
Kama mahali ambapo sasa mimi niko ni mahali ambapo ni pazuri, watu hawapigani ovyo ovyo, hakuna hata zile drugs ambazo nilikuwa nikitumia.
Mm. Yes. Mm. Mm. Na baada ya wewe kutolewa kule, unajua mtu anapotumia drugs kwa muda mrefu unakuwa ile tunaita kwamba addicted na inakuwa ni ngumu kuweza kuacha. Je, ulijaribu vipi kufikia mahali umefikia sasa unasema kwamba sasa hata utamani tena?
Kama mimi ile drugs ambayo nilikuwa nikitumia ni bangi na shisha.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa hiyo kuacha mimi nilikuwa nanywa maji moto na tangawizi.
Mm. Mm. Mhm. Hiyo inasaidia kuondoa ile hamu. Wow, wow. Anyway, msikilizaji, nakupa fursa hata wewe kuweza kusema nasi Philip Nzenge yuko hapa ambaye ni afisa wa watoto. Changamoto wanazopitia watoto ni nyingi. Unajua uongozi huanza kuonekana mapema sana, na Misha naambiwa tayari dalili za uongozi zipo ndani yake. Kuna mwingine hapa tayari namuona anabisha hapa, cha tumpe fursa ya kusema nasi. Hello Sheki. Wazazi wanapokosana pale kwa nyumba, wanaoteseka ni watoto kama anavyosema Johnston pale, na ni visa ambavyo mara nyingi tumekuwa tukivishuhudia kwamba wazazi wanapotengana wanaopata kuumia ni wale watoto. Ni kama kisa cha fahali wawili wanapopigana, zinazoumia ni zile nyasi. Sasa hapa nyasi ni hawa watoto ambao ndo wanakuwa kwamba wanaumia. Kwa hivyo ni changamoto kwa wazazi kuweza kujaribu kutatua tofauti zozote ambazo zinatokea pale baina yao. Pokee simu moja kabla hatujampatia Philip fursa ya kuweza kusema kile ambacho anataka kuweza kusema. Hello. Umesikia?
Nimesikia. Unajua mnadhania kama mimi najua. Lakini kusema ukweli hata mimi najikuta tu kwa butwaa. Kuna mambo ambayo inatokea.
Yeah.
Hata mimi nikiwa ofisa nakuta okay, inakuanga hivi. Na ningetaka nishukuru wale wanaotusikiliza na niweze kuitisha msaada katika ambao ni wenyeji wa kaunti yetu ya Mombasa.
Yeah. Yeah.
Watushike mkono.
Manake hii kazi wakikuachia peke yako utaweza?
Siwezi.
Yes.
Kwa vile kazi ni nyingi.
Yes.
Na wakati mwingine hata inakumaliza nguvu. Na wakati sana sana kama huu wa COVID-19. Unajua hakuna kuenda, lazima uangalie ni mbinu gani utatumia.
Yeah.
Unaweza angalia hapa vile tumeketi, tunajaribu tusiwe karibu.
Yeah.
Na hayo ni mambo ambayo ni ngumu. Najua watoto wangu wako katika hali ngumu.
Yes.
Sana sana wakati huu umesikia wakiongea. Hali za nyumbani zimegeuka.
Yeah.
Na wengine tunajua wazazi wengine hawatumii watoto kwa vile pengine wanapenda, lakini tunajua wanaumiza yule mtoto.
Inabidi.
Kwa hivyo ile kauli mbiu ya mwaka huu wa siku ya mtoto Mwafrika inakuwa haitokei. Kwa vile utakuta mzazi ndiye anatakana atafute chakula, lakini amefanya mtoto atafute chakula. Ningeomba wazazi, tafadhalini watusaidie na walinde watoto. Na watoto nao nawaomba wajue wako na jukumu la kujilinda wenyewe.
Ni wenyewe.
Wasijiachilie kwa sababu wazazi wamejiachilia.
Yeah.
Wakati kama huu utakuta watoto wengi wanatembea kila mtaa. Hata wazazi wengine wamekuwa wakinipigia simu. Unajua mimi napata simu, simu yangu inafanyanga kila wakati.
Yeah.
Na hiyo imekuwa ni kazi ngumu. Lakini najua tukiungana na watu watatusaidia, watu kama Alice, kama Vincent watupatie wakati wa kuja kuelimisha watu, utakuta maisha itakuwa ni rahisi.
Exactly, yeah.
Lakini idara ya watoto peke yake hatutaweza.
Kweli.
Tungeomba angalau tusaidiwe kwa vile tuko na nia ya kulinda watoto wetu.
Yeah.
Ukisikia kama huyu kijana Abdul vile amesema, si rahisi kumwona ako hapa.
Yes.
Ni jambo ambalo limegharimu, naweza sema mkono wa Mungu. Kuona huyu dada yetu hapa, huyu msichana wangu, vile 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 unasikia anajitolea.
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri tunaomba jamii ishikane na sisi na iripoti mambo yote. Kuna visa vimefichwa katika mitaani.
Yeah, especially visa vya mimba, visa vya kuoza watoto mapema.
Kuna watoto mimba na watoto kuolewa. Sasa hilo ni jambo, na saizi niko na visa kama 15.
Yeah.
Na hatutaachilia, lazima tufuate.
Yeah.
Na hiyo tutaweza kama jamii itaungana mikono na sisi.
Yes.
Kama jamii itatueleza, itakuwa ni rahisi kujua. Wewe piga namba 116. Hiyo ni namba utapiga bila kulipishwa.
Toll free.
Toll free.
116.
116. Tukijua tutafuatilia vile tunaweza. Lakini naomba jamii, tafadhalini, ili tulinde hao malaika wa Mungu, tupatieni msaada. Simameni na sisi. Na kutoka pale Mungu atatuwezesha na tutawalinda ndio waendeleze kizazi cha kesho.
Wow.
Yeah.
Kuna jumbe hapa pia ambazo nataka ni kwamba nikaweze kuzisoma na kuna mmoja hapa anasemaje huyu? Anasema no job, no money, no food, no any assistance from the government, no schools. Do I still against the law in order to feed the children? Anasema please give a very concrete answer, officer. Watoto tuwalishe nini au tuwapeleke wapi? Wow.
Ndivyo anavyosema pale. Okay. Na sio yeye peke yake ambaye anasema kwamba hakuna chakula, anashindwa watoto awalishe nini. Sasa kama mtoto ukishindwa umlishe nini, ndio ukamuoze mapema ama ukamtume jalalani, sasa ukamtume akapata ugonjwa, ama ndio inakuwaje? What are you trying to insinuate hapa? Kuna mwingine hapa anauliza, mimi niko na swali. Kuna watoto wanavuka feri kila siku wanaenda pale Bandari Cement kupewa mkate na juice. Je, ni sawa au si sawa? Huyo ni Mama Ukwela kutoka maeneo ya Likoni. So these kids kila siku wanaambiwa na wazazi, nendeni bandari, mtapewa mkate, mtapewa juice. Mwingine hapa anasema watoto hamjambo, mimi langu ni pongezi ujasiri wa hawa watoto. What's happening? Anasema ujasiri wa hawa watoto hasa wanavyojieleza, langu ningeweza saidia ni kwamba kufanyike mipango maalum huko kwenye jaa la taka na kuonekana kuna mazingira mazuri ili kuepuka kupatikana kwa maradhi kwa hawa watoto wanaoishi Mwakirunge. Huyu ni Baraka Nzaro. Jua muda haunasi, ndio maana najaribu kusoma hizi jumbe alafu nitampatia fursa Philip akaweze kumalizia. Kuna huyu anajiita John Nalugala akiwa Nyali Mombasa, anasema wazazi tuna jukumu muhimu sana kuwakinga watoto dhidi ya dhulma kama hizo. Ikiwa mzazi utavuta bangi mbele ya mtoto, unatarajia mtoto afanye nini? Swala zuri sana na swali zuri ambalo ameweza kuliuliza hapa John. Ama unatuma mtoto aende kununulia sigara. Hili ni swala ambalo nimeliona na wazazi wengi. Wewe ni mzazi unavuta sigara alafu unatuma mtoto wako kaniletee sigara. Sasa ukianza kumuonyesha mtoto tabia kama hiyo, what do you expect? Anaendelea kusema mizozo ya kila wakati pia huchangia watoto na kujikuta katika hali hiyo. Watoto wengi wamejua mapenzi katika umri mdogo kwa sababu wanaona yale wazazi wao wanafanya. Wazazi tuwajibike tafadhali. Wow. Thank you so much John Nalugala ukiwa maeneo ya Nyali kule. Mwingine anasema nimeguswa sana na mjadala wa leo. Mungu ambariki afisa huyo na ampe hekma. Magdalene Kasu kutoka maeneo ya Likoni. Mwingine naye hapa anasema asifiwe Yesu, kwa hakika Mungu anaweza. Mimi ningependa kumpongeza sana huyo kijana kwa sababu amepitia maisha magumu sana. Ningeomba awaeleze hao rafiki zake njia alizopitia mpaka hapo kwenye amefika, na hakika Mungu anaweza.
Nashukuru wote ambao wameungana na sisi siku ya leo, na sana sana watoto wangu.
Yes.
Mishi nakushukuru, Abdul nakushukuru sana.
Yeah.
Ningetaka niseme wazazi wajue vile nilisema hapa wakati mwingine, hatuishi nyakati ambazo ni za kawaida. Na kama kuna vile tutahitaji tuone nyakati ni za kawaida tutaumia.
Yes.
Kuna mzazi ameongea na najua pengine saizi hana kitu ya kupea watoto, lazima aongee.
Yeah.
Lakini vizuri ajielewe ya kwamba kuna njia za kujaribu ni vile atafanya.
Yeah.
Ningeomba jamii tusaidiane. Ukiona mwenzako amelemewa, mpatie kasukari kidogo, kaunga kidogo.
Yes.
Maisha ni ngumu.
Yeah.
Hawa wengine wa feri, sitaki kuacha bila kusema jambo. Tutaangalia mikakati. Hii ni mambo ya policy. Na siwezi amulisha peke yangu. Na ndio sababu tunafanya hiyo awareness, ndio watu wajue hata watu wanahitaji tu aje. Tutaweza fikisha wale pengine watatusaidia katika policy.
Yeah.
Ni kitu mzuri kusaidia, lakini nayo ile njia unatumia inatakana nayo ikawe ni nzuri. Kwa hiyo hayo mambo tutaangalia, na vile Mungu atatuwezesha, tutafanya vile tunaweza.
Okay.
Nashukuru Shake FM kwa wakati huu ametupatia.
Yes. Na swala la mwisho ambalo nataka kuuliza ili swali, manake je, mnakuwaga na forums pengine ambapo mtasema kwamba wakati huu tunaenda pengine ni Changamwe, twende tuzungumze pengine na wazazi na watoto wa Changamwe kuhusiana na masuala fulani, mtoke Changamwe mwende mahali kwengine, mwende Kisauni mfanye vivyo hivyo, mwende Likoni mfanye hivyo hivyo?
Asante. Ya, tunakuweka nazo. Na wakati huu tumekuwa na changamoto kwa sababu ya hii coronavirus.
Yeah, corona. Yeah.
Lakini hata hivyo tumetoa mbinu. Kutoka kesho tutakuwa upande wa Kisauni na tutakuwa tukisimama mahali, ni kuwaongelesha online. Watasikia sauti, watasikia watoto wao wakiongea, watasikia maafisa wakiongea, lakini hakuna mtu atashuka chini. Hatutaki kuenda against social distancing. Kwa hivyo tumeshaeleza watu wa health, wakatuambia kama ni kutembea na kuwaambia na kuwaeleza watu wa report hizo cases, tutakuwa na hiyo. Hatutaacha kazi kwa vile tungali tuko hai.
Yes.
Hatutakaa kama tumekufa.
Yeah.
Lakini hatutaweza kueneza maambukizi.
Yeah.
Lazima tujilinde. Kwa hiyo hivyo ndio tutakuwa tukiendelea kwa Siku ambao ziko za usoni zetu.
Okay, na bila shaka tunajua korona itaisha, na korona ikiisha tutakuita tena hapa uje kutueleza mikakati ambayo mnakuwa kwamba mnaiweka ili kwamba mkaweze kuwa na hizi forum, ndio watu wa korona itakapoisha na masuala ya social distancing yatakapokuwa yanaisha, basi watu wakaweze kujitokeza pia. Unajua, unapozungumza na mtu face to face anakueleza mengi kuliko yule ambaye pengine atakupigia simu ama yule ambaye pengine hautaonana naye face to face. Kwa hivyo Philip, shukrani sana kwa muda wako.
Tunashukuru.
Abdul Mishi, asanteni sana tena sana, na tunawaombea Mungu atawafikisha mbali.
Asante.
Asanteni sana.
Tunashukuru. Shukrani.